Haleluya. Kwa majina naitwa Monica Nyema, ni memba wa UCCF Mlimani. Namshukuru Mungu kwa neema yake ameweza kunikutanisha na familia hii ambayo ni nzuri kwangu, inanikuza kiroho.
Kwa jina naitwa Msambili Benjamin Ndaga.
Ni memba wa UCCF.
Ndiyo, ni memba USCF Mlimani CCT. Ibada leo nimejifunza mambo mengi. Mambo mengi sana ambayo mtumishi aliyazungumza kuhusiana na swala zima la viongozi, namna gani kiongozi anabidi aenende katika kuwatumikia wale kondoo wa Mungu. Na nilijifunza vitu vingi. Binafsi nilijifunza kwamba kama kiongozi ni lazima awe na ushirika mzuri na Mungu, kwa sababu kuna tofauti kati ya mahusiano mazuri na Mungu na ushirika mzuri na Mungu. Kwa hiyo kama kiongozi ni lazima awe na ushirika mzuri wa Mungu kiasi kwamba yeye ndo anakuwa na yani maamuzi yote ambayo Mungu anakuwa anataka kusema na watumishi wake anakuwa anapitisha kwa kiongozi kwanza, then kiongozi ndo anazungumza na wale kondoo wa Mungu, kwa sababu yani kiongozi hawezi kuongoza kundi la Mungu kama yeye mwenyewe hana mahusiano mazuri au hana ushirika mzuri na Mungu.
Amina, ubarikiwe sana mtumishi wa Bwana. Lakini kuna swali jingine, katika maono yako ulionyeshwa na Bwana, unaona nini kitakachotokea mbele ya uongozi huu ujao?
Kwanza tunamshukuru Mungu sana kwa hatua hii tuliofikia, kwa sababu kama members au kama fellowship nzima USCF Mlimani tulianza kwa kuomba, kwa sababu tunavyojua Paulo alimwandikia Timotheo kwamba kabla ya mambo yote inahitaji dua na sala na maombezi zifanyike kwa watu wote. Kwa hiyo tulimuomba Mungu kuhusiana na swala zima la uongozi. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba Mungu ataenda kutuletea viongozi ambao wamekusudia waweze kusimama kwa wakati huu. Kama wale mitume walivyokuwa wanamchagua nani mtume mmoja ambaye ataenda kushika ile nafasi ya Yuda, waliweza kuomba kwanza, kisha walivyotoka kuomba wakaenda kupiga kura. Kwa hiyo na sisi pia tunaamini kabisa kwamba tumeshaomba na pia tunaendelea kuomba na hatutoacha kuomba mpaka pale tutakapoenda kuchagua viongozi ambao Mungu amewapanga waje kutumika kwa nafasi hii.
Amina. Ushauri wako ni upi katika uongozi ujao?
Ushauri wangu kwa viongozi wanaokuja, kwanza wanabidi wawe na mahusiano mazuri na Mungu, yani ni ushirika mzuri na Mungu, kwamba waweze kuwa karibu sana na Mungu ili Mungu aweze kuwaongoza katika zile njia ambazo anatamani tawi la USCF Mlimani CCT liweze kufikia. Na pia ni vizuri ukajifunza kwa wengine, kwa viongozi ambao wamekwisha tangulia. Kwa hiyo pia nawashauri viongozi watakaokuja ni vyema wakafuata nyayo za wale viongozi ambao walikwisha pita, na hata ikiwezekana waboreshe vile vitu ambavyo yamkini zilikuwa kuna madhaifu fulani, basi wanaweza wakaboresha zaidi ili utukufu wa Mungu endelee kujulikana na kuonekana.
Amina. Ubarikiwe sana mtumishi wa Bwana.